TV. Sisi ni sisi.
Wechi. Wechi longi. Sawa. Sote ndalamu. Awa nutu mwana alama numbalanga msenge.
Kaeni chini wazee, kaeni chini.
Na bibi ombeche. Bashike nyamu. Ambaka ntendalamu anu utu mwana otoshiwe.
Balomi wechi. Hii ndio hotuba fupi ya marehemu aliyetuacha. Marehemu aliitwa kwa jina la Michele Amisi Ebuela wa jamaa la Bashinyaka, nyumba ya Bashe Ala, familia ya Chinjwa. Alizaliwa tariki 10 mwezi wa 5 mwaka wa 1995 nchi Kongo, pa Ichwa Lulinda. Baba yake anaitwa Ebuela Amisi wa ng'ombe wa familia ya Bashe Ala, nyumba ya Chinjwa. Mama yake anaitwa Keusi Furahisha wa familia ya Bashi Abulela, nyumba ya Balonja. Magonjwa. Marehemu alikuwa na magonjwa ya sugu ya mwili. Marehemu alikuwa mwanafunzi mlengwa wa shule la msingi Neema pale NA. Kwa jumla marehemu ameishi hapa duniani miaka 29. Mungu amlaze mahali pema
Na
mwechi. Na baada ya hapa kisha mazishi, msiba huu utanyanyuka hapa kwenda maeneo ya NA cluster ya 7 kwa 7 kwa Juma Amedeo.
Miomo. Wechi longi.
Mama, kwa niaba ya shule Neema, shule ambaye marehemu alisoma muda wa miaka mingi sana. Marehemu aliitwa kwa jina la Michelle Wilonja, alikuwa mwanafunzi wetu mkongwe kabisa, maana tumempokea tangu mwaka wa 2009 wakati kambi ya Nyarugusu imefungwa, ya Lugufu imefungwa kule Nyarugusu, ndio mwaka ambao tumempokea tukamsajili kwa mwanafunzi wetu, na alikuwa mwanafunzi mpendwa sana kulingana na sifa zake nzuri. Yaani alikuwa mwanafunzi mwenye bidii, licha alikuwa na feli, lakini alikuwa hakati tamaa. Alikuwa mwanafunzi mwenye nidhamu, alikuwa na adabu ya kupindukia, alikuwa mcheshi, alikuwa mwanafunzi msafi, yaani ukimwona anapiga pondaji. Na pia alikuwa mtu ambaye alikuwa na hali ya kuhamasisha wenzake wakati wanarudi nyuma kulingana na kuchelewa shuleni, alikuwa anawatafuta na kuwahimiza kuendelea na shule. Kwa hiyo alikuwa mwanafunzi wetu ambaye tulikuwa tunampenda sana. Kwa hiyo shule ina msiba sana, ina msiba ambao hatujui kwamba mtu wa kuziba pengo hii tutamtoa wapi. Kwa hiyo tunalia, maana wamebaki wachache shuleni kwetu, na huyu alikuwa mwanafunzi ambaye tulikuwa tunamtegemea. Kukiwa kongamano ya watu kama hawa, alikuwa kipaumbele kabisa kupata tunzo. Kwa hiyo tumepoteza kabisa, na tumekaa naye muda wa miaka 15 tunasoma naye pale kwetu shuleni kwetu. Kwa hiyo sisi kama shule tuna taratibu zetu tukifisha mwanafunzi, na taratibu za shule za kuja kufariji familia, aidha kutoa changizo kwenye msiba. Tutakuja si leo, lakini siku nyingine kabla msiba hujatindwa, tutakuja hapa kuangalia familia. Asanteni.
Miwechi.
Samani kidogo, waweza mkajiulize huyu anayesimama ndio mwalimu mkuu wake? Ni kweli yeye ni mwalimu wetu.
Na sisi kama tumeshindwa, mnanisikia sauti, naumwa, ndio maana sikuweza kusimama.
Halo. Halo. Tunakuja, mtusubiri, msitoke pale.
Ametuwakilisha hapa, na huyu ndio mwalimu mkuu msaidizi wake, na huyu ni mwalimu wake kabisa muhimu sana.
Mutolekao tushimamalizia malizia
Nashukuru kwa hili.
mutoleka pano mwatendao.
Miwechi longe ndio twakanya umwalo wiwa muchinge netu itebila kanisa sheta netu biyo tona menge menge chabula wishikwa na mbochwa neto itebile byatenda masomo byashile muwajibiko masomo bio bibyo no kanisa tashi achoka mtema bope ashikelele mmonya wake alebeni na bile byali ongecha akalamu ameshi sheta kanisa ite kanisa twalocha anyewe ibale alaki bochwa na mpaka bino byaole litoshika ano amandana choba twabanake alo chube omake na emtema na yetani na eyo twabana menge menge abula betwite kanisa eshika na mbochwa neto miwe chilonge.
Kwa niaba ya kijiji cha H3 moja, jamani, tuelewane kidogo sasa, ndio tusikilizane tu. Kwa niaba ya kijiji cha H3 moja, tunatoa kwanza pole kwa familia imeachwa na ndugu huyu na jamii nzima ya H3. Kwa kweli kulingana na muda ni mchache, tungeongea mengi sana juu ya Michelle, lakini sasa naona mambo yanakuwa ni haraka haraka kama sasa alivyoongea kiongozi. Lakini tunasema sisi tunatoa shukurani kwa wanajamii wote ambao waliacha shughuli zao toka siku ya jana mpaka leo hii kuwa na sisi kwenye msiba kama huu. Michelle ni kijana wetu ambaye tulikaa naye, hatukujisikia hata siku moja Michelle kampiga mtu jiwe ama kafanya vitu kama wengine ambao vichaa wanafanyaga. Yaani usipomuelewa zaidi hakuwa kama labda ana matatizo ya akili. Lakini kijana mtulivu sana, tena mwenye heshima kama shule liliongea pale. Michelle kwa salimia mtu mpaka atoe hapo kabisa na anapiga magoti kabisa. Alikuwa mtu mwenye adabu zaidi. Kwa hiyo tuna mengi ya tuna masikitiko makubwa sana kuachana na mtu kama huyu. Ni Mungu ndiye amependa. La kumaliza kusema kama ninawaombeni, jinsi tumeshirikiana sote kuwa hapa. Baada ya mazishi tena turudi hapa tuchukue kile ambacho kijiji kimeandaa. Asante.
Moz Public TV, sisi ni sisi.